With another episode, not forgetting this is Ivano TV. Na leo nataka kuongelelea boy child. I want to talk about the boy child and the neglected boy child. First of all, tuzame kidogo pale nyuma. Boma bila kijana ilikuanga inatajwa kama incomplete houses. Right? Ilikuwa inatajwa kama nyumba yenye haina watu, yenye haijakamilika, that is. But right now, boma kukuwa na kijana, it sounds like a disgrace. Kutoka venye wanawake walikuwa pesa, wakakuwa mahari, wakakuwa wanaweza toka pesa kidogo. Alafu sisi sasa tukakuja tukaachiliwa, tukakuwa sasa hatuangaliwi. Mwanaume hafai kulia, mwanaume hafai kuteta. So mwanaume ikakuwa ni kukaa ngumu. Saa nowadays mwanaume ukifika form 4, wewe unaachiliwa ujipange na maisha. Kagaldem katapelekwa mpaka university cause hiyo ni asset. Okay, one, boy child ni msee sahi ameachiliwa sana. 90% of the mad people ni boy child. 90% of the street people ni boy child. 90% of the thieves, 90% of the criminals ni boy child. What am I trying to mean? Is it that boy child ni yako masculine enough kukua kwa vitu zote zenye zinahusiana na mabaya? Ama sometimes boy child anaingia kwa hizo shida ama kwa hizo vitu juu ya kukuwa neglected? Okay, sahi tuongee sasa kama watu wazima pale kwa familia yenu. Wewe ni kijana, are you treated the same way vile girl dem hapo ama sister yako anatreatiwa? What's the position of you in your family? Position yako kwa familia yenu ni nini? Are you the one unaitanga ukafunge gate? Mbwa zikibweka ni wewe unaambiwa toka uangalie ni nini? Lakini kukikuja gari bwana, uko shamba. Kukikuja wageni mko shambani. Mkiachiliwa hapo unapata shule ulimalizia form 4. Na hata hiyo form 4 ulikuwa umepelekwa tu ndio for formality. Usiwahi semekana hukusoma. 90% of the street kids pale town hapo Nairobi that is ni vijana, na vijana wengi wamekuwa wameingia kwa hizo drugs nini nini, wanavuta mpaka mafuta ya ndege. Okay, is it that huyo kijana ni mang'aa ama huyo kijana ni negligence ilifanya aingie kwa vitu kama hizo, ama what's happening? Because young boys, young men are nowadays becoming weak. We are disintegrating. Tuna disintegrate wasee. Hebu by the way mjaribu kuangalia wanaume sahi, okay. 9 men out of 10 wanalack ndoa, wanalack watoto. 9 men out of 10 wanaharibiwa na drugs. 5 men out of 10 wanashikwa na madness. Huh? 9 men out of 10 wanaingia kwa criminal activities. Au akina Top Shota, Na akina mapanga sha. Huh? Wanaume, we have to look on. Tuangalie bana, itafika mahali upate hakuna gender ya male, hakuna male gender. Reason because we are slowly and slowly and slowly disintegrating. A home can run without a man. Right? Saa hii boma inaweza endelea bila mwanaume, lakini mwanaume hawezi endelea bila boma. Alright? I hope mnaelewa chenye nasema. A man is now becoming less important in a home, in a family. Saa hii nilisikia watu wanaenda wananunua mbegu, ladies. Mnaenda mnawekwa mbegu, mnakuja mnazaa. Mnalea watoto mkiwa single parents. Mwanaume, wewe huwezi zaa bila mwanamke, lakini mwanamke anaweza zaa bila wewe. So what am I trying to mean? I'm trying to mean wanaume tumefika mahali ukapata like hatujui responsibilities zetu, hatujui manufaa yetu kwa society. We are just there. We've become the three-legged gender here, those three-legged creatures with no use. 9 out of 10 families zinashikiliwa na the ladies bila wanaume. Tukijaribu kuangalia the main reason yenye wanaume wanakuwa hawayuko available kwa families zao, unapata ni maybe one, alcoholism, two, hizo criminal, three, neglected. And mostly hii ya kukuwa neglected inakuwa because, okay, one, you don't participate in your home, you no longer have the authority. Unapata maybe hakuna kitu unanunuanga hapo, so unakuwa you are not part of the development yenye iko kwa boma. So sasa bila developments kwa boma na bila we kutake part, it's finished. Hakuna kazi. Aya, wewe sasa pale mwanaume umelelewa kwa boma, wazazi wako wako hapo, ndugu zako wako hapo, dada zako wako hapo. Leo hii we mwanaume ukivuka shule useme urudi shule, hautalazimishwa, lakini girl msichana atakimbizwa aambiwe rudi shule haraka. Msichana ataharakishwa, atamekiwa sure amefika mpaka university. Wewe pale hata ukitaka kuachia grade 9, grade 10, oh, sahii wako grades. Sasa time yetu tulikuanga class, ulikuwa unapata wanaume wengi wameachia shule class 8. Ukifika form 4 ilikuwa bahati. Unaingia form 1, form 2, una drop out. Hautawahi sikia mtu anakuuliza. But for the girl dems, unapata msichana ni huyu amemaliza shule. Akikaakaa amebaiwa simu. Akikaakaa kidogo tena ni huyo unasikia anaenroliwa sijui wapi, amepelekwa classes za computer classes. Ametoka hapo, amepandishwa tena, amepelekwa KU. Ni huyo amepelekwa huto tu universities tuzuri tuzuri. My friend, wewe kama mwanaume usipotoshea kwa technical college, usipotoshea kwa polytechnic, usipotoshea kwa workshop, buda unauma nje. Unauma nje, unapata yeye ni yes, uko nje kabisa. So, naweza taka tuongee na tuelewane sisi kama wanaume. We need to do something really quick. Yesterday, not yesterday, the day after yesterday, I mean the day before yesterday, I saw a post online. Ikiwa imepostiwa this is fulani and fulani.
He is my husband. Don't buy land from him without my notice. Na hapo chini ikasainiwa vizuri, bla bla bla, I am his wife. So sahi men have, they don't have access to their assets again. They don't have the right to do some things in their own houses, with their own property, with their own family. Sahii inabidi uombe ruhusa, useme nimetoka, nimeenda mahali fulani, nataka kufanya kitu fulani, na alafu unanyimwa kufanya hiyo kitu and you have nothing to do about it. Okay, kitu ingine ni hii sasa ya vita, hizo vita ziko kwa families. Okay, unapata yes, wewe ni mwanaume hapo kwa boma, lakini the moment unajaribu kuongea, the moment unajaribu kufanya kitu fulani, unapingwa. The moment umecomplain, inasemekana unataka kunifanyia kitu fulani. The moment umestand right ama umestand just, inasemekana unataka kupiga bibi yako. The moment huyo bibi yako atakurushia mkono umshike, msee hata miaka utafungwa. The moment utachomwa na maji moto, utasemekana you are a weak man. The moment your manhood will be taken away from you, itasemekana yenyewe huyo ni nyang'anya. Nowadays wanaitwa nyang'anya. Huh? Msee, do you know many young men have decided to get married to drugs na sherehe? Wanaume wengi wameamua kuoa sherehe na mihadarati. They decided that hiyo 50 shillings, hiyo 100 shillings itaenda ibuy G-bag pale. Na buy mpaka tools. Lakini wewe hapo mwanaume ukiamua kuoa, ukishika 100, ukishika 200, unafikiria mtoto anataka diaper, unafikiria kunahitajika chakula kwa nyumba. So sasa hapo ndo unafika mahali unapiga ile hesabu ya hii chwani, wacha inipe starehe. Unapita pale kibandaski, mama kata hapo anakukatia chapo mbili na madondo hapo juu, ile chafua. Chapati chafua, na alafu unawekelea kikombe ya chai. Na alafu wewe unaingia Luta Drive mpaka kama Ngware. Kila Saturday unakuanga uko nje sherehe, kila weekend unakuanga uko nje sherehe. Alafu kuna mwingine pale anatry kukua available kwa family. So that's where we draw the line. Tunaifaa kujua ni nini inaendelea na tunafaa kujua ni nini tunataka sisi kama wanaume. Because we are slowly and slowly fading away. Our gender in the next 50 years to come, wanaume watakuwa rare. It will be a rare species. It will be a rare species wanaume. Hiyo time utapata kupata mwanaume yako strong kwa family na mwanaume yako hata mwanaume yako na uwezo ya kuwa na family. Utapata it's 1 out of 100. Of which hata sahi ishafika hapo I guess. 1 in 100 students ndo wanakuwanga successful kwa life. So sijui niwaambie aje, sijui niseme nini. Yes, maybe kuna mtu naweza kuwa amenisikiza akasikia nikimake nonsense ama nikiwa si make sense. But wanaume nataka tujue vile tutafanya.
Na tujue vile tutamend our ways. Turudi pale mahali Mungu alikuwa anataka tukue. Turudi pale mahali Mungu alikuwa amesema mwanaume atakuwa kichwa cha familia. Sasa hii hata wanaume wenyewe vichwa hatuna. They do say tuko na vichwa lakini hatufikiri. So I didn't mean to be offensive. Kama unaweza kuwa umefeel nimekuwa offense, apologies. Kama umefeel nime make sense, ingia hapo kwa comment section, utoe maoni yako, we discuss it in the next episode. In the meantime, this is Ivano TV and I am MC Velo 254 representing Wagwan. See you another time.